Ndindi Nyoro katika budget committee na ni mtu ambaye amefanya maendeleo kwake. Junet Mohamed ambaye ni minority leader, angalia kwake Suna East, venye maendeleo ni duni. Mabadiliko ambayo ilifanyika jana katika bunge la kitaifa inasikitisha sana kama sisi wa Kenya, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi katika bunge la kitaifa wanafanya maendeleo katika constituency zao ambao wanastahili katika zile committee waziriteni kama wao ndio viongozi kama chairperson. Ukimtoa Ndindi Nyoro katika budget committee na ni mtu ambaye amefanya maendeleo kwake. Junet Mohamed ambaye ni minority leader, angalia kwake Suna East, venye maendeleo ni duni, na yeye ni minority leader. Huwezi compare na Ndindi Nyoro. Ndindi nini Junet Mohamed na Kimani Ichung'wah huwezi kwa compare na Mheshimiwa Peter Salasya. Tunaangalia maendeleo wale ambao wabunge wamefanya. Leo hii Peter Salasya munampa kiranja wa chakula katika bunge la kitaifa. What is a shame? Hii inaonyesha kwamba bunge la kitaifa limepoteza dira na imepoteza mwelekeo katika bunge. Hatuna imani na bunge. Mr. Speaker, iga mfano wa Speaker Peter Marende, jinsi alikuwa anaendesha bunge la kitaifa. Haikuwa anaegemea upande yoyote. Lakini leo tunashangaa katika bunge la kitaifa, Rais akisema kitu ni yes, Raila akisema kitu ni yes. Sasa wameungana, hakuna opposition katika bunge la kitaifa, kwa sababu hao wengine wanasupport mtu fulani wanatolewa. Hata kando na kutolewa, angalia huyo mtu amefanya juhudi gani katika bunge la kitaifa ama katika maeneo yake ya constituency gani amefanya. Huo Tinda Mwelo kwake nyoki, angalie huko maendeleo hajafanya, alafu leo mnampa budget committee. Sasa basi hiyo budget committee hata mungepewa watu wa Mombasa, mungempa hata Mohamed Ali, tungesema basi hapa umefanya kazi la maana, kwa sababu Mohamed Ali Nyali tumeona maendeleo yake, tungesema hapo ni sawa. Si lazima kiti ile Ujaluoni. Waziri wa fedha umeenda huko huko, waziri wa kawi umeenda huko huko, tena bado budget committee yani ya pesa bado inaenda huko huko. Sina ukabila huo watu watuonyesha sisi katika bunge la kitaifa. Kuna baadhi ya watu viongozi ambao wanafanya maendeleo katika bunge la kitaifa walikuwa wanafaa kupewa hizo nafasi za chair katika komiti za bunge. Lakini sasa mabadiliko mnafanya, mnatufanya sisi wananchi tunaumia na tutakubali mambo kama hayo. Nikifika 2027 Mr. Rais, kama utabadilisha hata mimi nitabadilisha mwelekeo, kwa sababu mimi nakusupport sana, lakini kuna mambo mengine hapo umeanza kuchemsha. Asante.